Wakati walienda Antiokia, waliwacha kukuraga kufanya ibada na watu wengine, wakajitenga. Ingawa walikuwa Jews, walijitenga. Kwa hivyo wakati mtu ameanza kudisconnect na watu wakianza kudisconnect wanaanza kufanya hivi, anakuja Sunday hii, hiyo ingine anakosa kuja, anakuja hii Sunday, hiyo ingine anakosa kuja. Sasa huyo mtu anaenda akidisconnect pole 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 pole, imani yake inakufa. Wakati inakufa imani yake, wakati anafanya mambo akikimbia, anapata ya kwamba mambo yote imeharibika, imekuwa baya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la mwisho lingine linafanyanga watu wa lose faith ni mtu anakuwa na interaction, anakosa. Mtu akitoka hapa kazi anaishi na watu wa kazini kwao, hajakuja fellowship. Na wakati huyo mtu hajakuja fellowship, anakosa kuwa na interaction na watu. Tumekuwa tukisema kuna mpango tunapanga, either tutakuwa tunafanya ibada jioni 3 days per week, ndiposa watu wakuje maombi, kwa sababu watu wakiambiwa wakuje maombi weekday wako kazi, kesha si watu wengine wengi wanaweza afford kukuja kesha. Sasa ile revival ya watu, unapata mtu amekuwa ni Mkristo lakini ama ni muombezi ama ni mtu hapa, ni mshirika hapa, lakini unapata hii gari ikiwa haiendi, hii gari iko hapa ikiwa haiendi, niko na gari zingine, in every week lazima igurumishwe mara tatu ipandishe oil. Lazima igurumishwe hiyo gari ikiwa itawekwa pale parking, every week igurumishwe mara tatu, inapatiwa 30 to 40 minutes, inagurumishwa, inaguruma, inapandisha oil ndio isiharibike. Sasa unapata mtu ndani yake amekuwa na yeye ni Mkristo lakini haombi. Huyu mtu haombi, mtu anakuja Sunday to Sunday. Na sasa nikuulize leo, ni kweli umekuja Sunday na unaangalia masaa. Hii time tumepewa na Mungu leo kutoka saa hii mpaka hiyo masaa ingine tumalize ibada. Hii time itakutosha? Na kazini ulikaa na watu wa gani? Mliongea aje na hawa watu mko na wao kazini? Mmekuwa mkiongea mambo magani? Because faith, imani inakuja kwa sababu ya kusikia, si kwa sababu ya kuona. Umesikia mambo mangapi? The time unakuwa ya kwamba kuna mambo fulani umesikia na haujakuwa na mahali pa kuenda kuempty. Because wana watu unakaa na wao wanaongeaga hivyo na ako kwa wakati huo. Inafaa saa hii umekuja, yale mambo ulisikia, sasa umekuja kuempty. After kuempty itawekwa saa ngapi na kama itajaa. Jina la Bwana libarikiwe. Life change, nilisema circumstance zinaweza fanya mtu aweze inaweza fanya mtu aweze ku lose faith. Mambo kama haya yote. Sasa wakati unaomba, it is good kuomba imani yako. Imani yako isichange. Nimekuwa na challenge, that's why nimefundisha kuhusu faith na nikasema ya kwamba Pastor Philip nilikuwa ninamtuma cyber wakati mwingi, akienda cyber anakuja na anapata ka kitu fulani, anapata ka kitu fulani, anakuja nako. Anasema nimeona hii card ni mzuri, tunaweza change. Akaleta leta, nikamuuliza sasa wewe, kwa sababu cyber hautawahi kosa kuenda nikikutuma, unataka kumaanisha utakuwa tuna change imani kila wakati unaenda cyber? Imani ya mtu huwa inabadilika, na ukikaa katikati ya watu wawili, wakati Yesu alitumana, alituma mitume, aliwatuma wawili wawili. Kwa nini? Nisomee in the book of Luke chapter 9. Soma hapo waiwa. Kwa nini aliwatuma watu wawili wawili? Verse 1 inasema,
Luka kifungu cha 9 mstari wa kwanza. Yesu aliwaita wale 12, akawapa uwezo wa kuponya pepo wote na uwezo wa kuponya wagonjwa.
Alafu akawatuma waende kuhubiri ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
Fikisha hapo. Aliwaita wale 12, akawapa uwezo, alafu akawatuma. Aliwatuma wakiwa wawili, wawili wawili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua mtu mmoja atalemewa na huyo mwingine ashikiliwe na huyo mwingine. That's why aliwatuma wawili wawili. Kwa hivyo faith, wakati mtu amekaa peke yake ama uko katikati ya watu ambaye hawaongei habari ya Mungu, saa hii tutasifu, saa hii tutaabudu, saa hii utasikia presence ya Roho Mtakatifu. Lakini je, kesho ni Monday, utakuwa na hiyo presence? Na ndiposa maintain that presence, ndio watu wakue, wakose kuwa stagnant vile huko watu wanakaaga wakienda ndani ya nyumba la Mungu. Wanakaa wakienda ndani ya nyumba la Mungu, ndio imani yao inaenda ikipanda wakati wanaomba pamoja, wakati umeempty. Juu mahali huko unafanya kazi, utasikia huyu ameongea hivi, usikie huyu mwingine, kuna mwingine anakuchokora, kuna mwingine anataka hii maneno ingine, kuna mwingine anataka kule. Kwa hiyo mambo yote utayasikia. Sasa what happened, kwa sababu ya kulea imani yako, unatafuta mahali unaenda kuempty yale maneno ulisikia. Nisema roho ya mtu ni container na inaendaga ikibeba kila kitu. Roho ya mtu inaendaga ikichukua takataka zote. Vile unaona wale vijana chokora wanatafuta tuchuma, wanakuaga na magnet. Sasa akienda anaifurutaga hivi, inaenda ikichukua mishumari, kila kitu, kitu yote inabeba, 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 alafu anatoa anaweka kwa gunia. Sasa roho ya mtu iko hivyo. Ulisikia, ulinenewa kazini, kuna mtu walikaa pale wakasema huyu hata afanya nini, sionagi kufaulu kwake. Na si watu wenu. Wengine waliongea. The time wanaongea, mlipitana na mkubwa akasema aje? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa haya mambo yote wanaongea, roho yako kwa sababu hakuna mtu wa kukuelezea vile unafaa kutoa hizo vitu zinaingiaga. Even kuna watu matajiri wakubwa sana hapa. Kuna watu hapa wako na makampuni kubwa sana, lakini kwa sababu roho yake ilizungumzwa. Kama kuna mtu hatari, na nikuelezee wewe unalea. Kuna wazazi wabaya hii church wanaenda kupiga kifua kwa mwalimu kwa sababu ya mtoto. Kuna wazazi wabaya wanaendaga kujipiga kifua kwa mwalimu kwa sababu mtoto wake amechapwa. Wengine wanapeleka mzazi mwalimu mpaka kwa headmistress ama kwa whatever, wanampeleka hapo na wajui risk ile wanaletea mtoto, kwa sababu huyu mtoto ako mikononi mwa ule mzazi, so mwa ule mwalimu. Sasa ule mwalimu anaongea tu, anaongea. Kuna jamaa tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaambiagwa na mwalimu ya kwamba walikosanaga na baba yao. Baba yao akaenda shule na panga. Najua kuna wazazi wengine vichwa baya. Alienda shule na panga na akasema atakatakata huyo mwalimu. Lakini walisolve hiyo maneno ikaisha. Lakini huyu mzazi hana shule yake. Lazima mtoto aende wapi? Na transfer inavaa kwa na headmaster. Sasa mtoto lazima amke huko. Sasa huyu mwalimu alikuwa anaambia huyo jamaa ya kwamba atakuwa dereva ya mkokoteni. Alikuwa anamwambiaga hivyo. Akifanya mahesabu akianguka anamwambia nilikuambia we ile kitu unaweza fanya ni kuwa dereva ya mkoko. Ni mwalimu alikuwa anaongea, sijui mama alikuwa anasema aje. Sasa saa hii nilikutana na huyo jamaa pale mdhuru wake nigoga na gari akiteremka, ndio huyo ndio huyo. Wanapigaga picha. Hii ni maneno ilipandwa. Sijasema kazi ya mkokoteni ni baya. Mimi napeana mfano. Hii ni maneno ilipandwa na mwalimu kwa anga. Kwa hivyo wakati watu wanakutana kila wakati, uliambiwa aje? Kuna mtu alienda akakusainia kalon ka 100,000 na wewe uko worthy kuchukua hata 500,000. Koligi ule alijua ulisainiwa kwa hiyo chama 100,000. Huyo mama akasema hawezi lipa huyu. Huyu mmemsainia, atakuja kuchotwa na mtakuja kumsaidia. Na that installment ukakwama. Kwa sababu gani? Haukuenda kuempty mahali, hakuna madhabahu, na unajua huwezi enda kwa madhabahu yote kutoa hiyo kitu. Unaenda kwa ile madhabahu ambaye umeamini.
Ndio nimekuja kucancel yale mambo yote waliongea, nimekuja. The time sasa unakuja church, yale mambo yote ambayo waliongea ndio nina cancel sasa. Nina cancel hiyo maneno waliongea kule kazini. Sasa unaicancel, unaicancel, unaicancel. Kuna mtu hatari, mwalimu, mchungaji. Mchungaji ni hatari sana, na mzazi. Hawa ni watu hatari sana. Unafaa kwanza ukikosa kujielewa na sasa hautatoa wewe mwenyewe, utapata aliweka na akasili hiyo file. Sasa ikisomwa hivi inasemekana huyu mtu vile tulisema iko namna hiyo. That's why Yesu aliwatuma wawili wawili kwa sababu ya kuinuana imani yao. Najaribu watu waingie mapema waombe, watu waingie mapema watoe ile kitu ambayo walizungumziwa, watu waingie mapema, waingie kanisa kila mara. Kanisa si ya kuingia kwa Sunday peke yake. Na kanisa hakuna kikundi fulani imewekwa hapo iombeaga watu. Unafaa kujifundisha kuomba. Unafaa kujifundisha kujiombea. So everybody anafaa kuwa intercessor. Na kama hautakuwa intercessor sasa sijui utaelekea wapi. Kwa sababu leo saa hii umetoka humu na umekuja ukiwa umeoga, uko smart na watu wamekuona. Na hatujui hawa watu wameongea aje. Jina la Bwana libarikiwe. Haujui wamekuzungumzia aje. Haujui wakati wamekuona ukirudi, watakuona ukirudi, watakuwa wanaongea nini kukuhusu. So imani inaendaga hivyo. Kwa hivyo akawaita, akawaambia ya kwamba mtaenda wawili wawili. Jambo la mwisho ni lack of meaningful of no sin and obedience. Sin and obedience. Disobedience. Sin and disobedience. Dhambi na ukataa kutii inafanyanga imani ipotee. Dhambi na ukataa kutii. Ukiona watu wameanza kuwa disobedience ndani ya nyumba la Mungu, mtu yote ambaye anaambiwa kaa hivi. Abraham aliambiwa toka uende mpaka ile nchi nitakaye kuonyesha. Na hakuambiwa ni specific land. Aliambiwa toka kwa baba yako na mke wako mpaka ile nchi nitakaye kuonyesha. Akaobey. Bible inasema akatii Mungu. Disobedience kwa member ama kwa mtu yote ako kwa kanisa inafanyanga hiyo disobedience yake inafanya imani ya huyo mtu iende ikipungua, kwa sababu yeye ndio amekataa kutii. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndio amekataa kutii. Kwa hivyo it is good kuwa unatii na ndiposa mkaweze kupelekana na Mungu. Once unapobea imani yako basi unatii. Usifanye jambo lingine. Na hiyo ya mwisho ni dhambi. Kutenda dhambi. Dhambi inafanyanga imani ya mtu iondoke. Dhambi inafanyanga imani ya mtu vile alikuwa ameamini, hiyo imani iondoke. Na once inapoondoka basi mtu yote ambaye hana imani hawezi kubalishwa kuingia. Nimekuambia gari yote iko na insurance na dereva ako na license. Haiwezi toka Nairobi County ikaingia Kiambu County kwa matatu ya huko, kwa kiwanja ya matatu huko ibebe, lazima ilipe kanjo ya huko. So mtu yote ambaye hana imani hawezi, mtu yote hana imani hata aishi hapa akiomba, hawezi akaona Mungu, kwa sababu tuna access mbingu kwa sababu ya imani. Tuna access Mungu kwa sababu ya imani. Dada yako akikupatia kitu, hiyo sio muujiza. Okay, ni muujiza lakini sio standard. It is not a standard muujiza. Because ako na haki ya kukupatia, na uko na haki ya kupatiwa na dada yako. Lakini ukipata mtu ambaye hamjuani ama ni rafiki yako akufanyie kitu, that is a miracle. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni muujiza.
Na muujiza inapatikana kwa sababu ya imani. Ile faith uko naye ndio inaleta muujiza. Inaleta miracles, zile imani. Lakini hawa watu wanaomba usiku na mchana. Wale watu wanaomba usiku na mchana wako na manunguniko na wana faith. Hawa watu hata waishi wakiomba. Kuna watu wengi sana wanaomba usiku na mchana lakini hawananga faith. Hawana imani. Nilikaa na watu walikuwa wanaomba usiku na mchana, lakini unaona anaamka anachukua bwana wenyewe. Mwingine anaamka anaelekea kwingine na bado anaombaga. Na hata akiwa huko kwa bwana wenyewe anamwambia fuga macho tuombe, mimi nimeitwa na Mungu. Na huyo ni dada ameenda kunyang'anyana na bwana wenyewe. Namwambia acha tufuge macho tuombe. Sasa unashindwa huyu mtu ni imani gani yako? Na ni kumaanisha hana faith ndani yake. Mtu yote ambaye hana faith ndani yake hata aombe. Unajua maombi haiwezi kumstua shetani. Ile kitu inastua shetani ni utakatifu na faith. Imani yako umeiweka wapi? Umeweka imani yako wapi? Huyu mtu hawezi kuwa na imani kama si patient. Mtu ambaye si patient hawezi gojea, hawezi kuwa na imani, hawezi kuwa na faith, na faith yake haiwezi ikafanya, yani hiyo matendo ambayo ako naye haiwezi kumstua shetani. Kwa hivyo ni lazima ulee faith ndani ya, ulee imani, si yale mambo ambayo ulisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijakuwa nikiongea na Mama Hope ule Redemptor kwa muda, nimekuwa na wewe miaka mingi sana, na kuna watu niko nao hapa na tuongeagi na wao, lakini sasa nakujaga maombi tunaongeanga. Sasa nikimuuliza wakati mwingine tunaongea hapa, ananiambia hey, Apostle, ile mambo nimepitia. Sasa kwa maisha yake ananielezea ile mambo amepitia hivyo hivyo na ile vita amekuwa akipigana. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa ngiona mtu anakumbuka kule amepitia, sasa ni kumaanisha ya kwamba hiyo vita alipigana lakini hayuko sure kama iliisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uwe na faith, imani ambaye inatosha ya kujua ya kwamba hiyo kitu ambaye niliomba, hiyo kitu lazima ifanyike. Alafu usikuje kujiengage na vita ambaye, let me tell you kitu moja, mahali kuna haribikiaga, mtu ako na mtu, mko na watu mnafanya ibada na wao, umesikia huyo mtu hakupendezi, alafu sasa umeingia kwa anga na mnaomba naye. Sasa huyo mtu wakati mnaomba naye kuna kuwa na problem kwa sababu imani haifanyi kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Unafaa kutrust Mungu, imani yako iwe juu. Niliambiwa aje? Uliambiwa aje? Pastor Monica, uliambiwa aje kule nyumbani? Ule aliongea kukuhusu, aliongea aje? Ule hakuongea vizuri. Kule umezaliwa, kule umelelewa, alisema aje? Unaona kitu uliambiwa? Ha? Hautaolewa? Hutakaa kwa ndoa? Ule aliongea. Na wewe ukasikia hiyo maneno. Alafu sasa kwa sababu ameongea hayo mambo, unapoenda kwa madhabahu sasa una empty hiyo maneno, unaitoa na roho, unaambia wewe roho yangu hakuna nafasi ya kuweka hiyo maneno ndani ya roho yangu. Unaitoa yote. Unatoa hiyo maneno yote. Sasa unaicancel. Once unapoicancel, sasa unakuwa na imani ya kwamba utaolewa na utakaa kwa ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii ni mambo ya kutoa ndani ya roho yako, unatoa ile kitu uliambiwa aje kwenu nyumbani. Kuna mwingine nilimwombea akalia, akaniambia kwetu vile unaona kwetu tuko tu hivyo. We are just there. Tuko tu hapo kwetu na tunakaaga hivyo. Sasa kwa sababu alisikia hiyo maneno, ni yeye mwenyewe na hiyo maneno kwa aga yake. Wacha nikwambie kitu ambaye ningetaka kukufundisha. Neno moja tu ndio tuingie kwa maombi. Unaona huyu Steve? Where is your wife? Bibi yako wako wapi? Oh. Amerudi msichana na akawa mweupe. Ama sio mimi nilikuwa naona kama ni mweusi. Alikwambia uko na bibi?
Uko na rafiki na huko. Muwache sana huko kwa nyumba. Vibaya sana nakwambia. Enda kwa wale wana. Hajai kuambia hakuna bibi yote asemangi hiyo. Especially hii church. Hakuna unless ujifanye ati mimi. Umewahi hivyo akiwa amekasirika. Uende kwa wale wanatakaga nini? Wanakuaga na mama sijui kula. Si anaitwa mama nani? Muo. Si mama Muo peke yake. Si mama Muo peke yake. Bibi wengi hapo wameolewa hapa. Uliza Regina aliambia bwana yake. Monica uliambia baba nani aende kwa watu wake. Unajua kwa hapa ameingia kama hujui ako chachi bwana yako, nitamuuliza. Ulimwambia? Aende huko anaendaga. Anikufutisa na futisa tu. Ulimwelezea aende huko anaendaga. Ati yeye ako na jibu. Hujai mwambia. Anajua ulimwambia enda huko sijui kwa hawa watu. Ulimwambia na akanyamaza. Let me tell you. Wacha nikwambie kitu moja. Wewe uliharakisha kusema hivyo. Sasa hiyo line Steve, ukitoka hapa uende kwa nabii mwingine atakwambia hiyo maneno. Kwa sababu uliambiwa na bibi yako akiwa amekasirika na alikuwa amemaanisha, na wewe mwenyewe haukuitake serious. Sasa iko kwa anga, aliipanda hiyo kitu. Na ukikaa mahali ambaye utakuwa ukienda kwa nabii atajua hiyo maneno na atakwambia kwa nini mnasumbua na mke wako. Baadaye na wewe umesahau, uende ukose kujisikia kiroho, kujisikia uwe strong, uwe na stability ya kupigana na ufalme wa giza, utajipata ukiwa kwa huyo. Na ni kweli alikuwa anakuletea chai pale. Huyo alikuelezea habari yake. Hiyo habari alikuwa amefikishiwa na mtu na ilikuwa ukweli. Sasa ukikosa kujisikia kwa hiyo maneno, utaanza kuenda huko. Ni nani alipanda hiyo mbegu kwa anga yako? Ni mke wako. Yeye ndio alifungua. Na unajua kona ni mke wa mtu anakuaga na nguvu sana. Mke na mtoto sasa your wife na watoto wako wako na uwezo sana kwa anga yako. Kwa sababu ule anakupikia, anakufuria, mnaongea, ni mtu ambaye mko na covenant na yeye. Sawa? So akiongea hiyo mambo, alifungua milango kama 8 yako. Sasa utakuwa hata ukiwa hujatafuta msichana akikuuzia chai na kuuliza haya, unakula meloni? Hiyo siku nyingine utakula meloni. Hiyo ingine utakula meloni. Hiyo ingine akwambie na hujanyolewa vizuri. Uanze kuona huyu mtu ananitikia kia aje. Ananiuzia matunda, sasa ameniambia hata nimenyolewa vibaya. Ukiendaenda hivyo, juu mlango ilifunguliwa na wife, utajipata mmeanza kuongea naye. Alafu sasa ule atakuja huduma na huduma huku iliishaka, sawa? Your wife atakuja huduma na hakuna huduma huku. Nimwambie akikuja si huko, mimi si huko. Akikuja siku nyingine si huko. Aende kwingine. Mahali ataenda kwa ule mtu ambaye hana haja na family, tamwambia basi. Unasikia vile nani aliambiwa? Bibi ya Jose aliambiwa.